السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaianza aya ya 8 ndani ya Suratul Jum'a ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema akiwahutubia waja wake walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, idha nudiya lis-salat, pindi ikinadiwa sala, min yaumil jum'a, katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda katika utajo wa Mwenyezi Mungu. Wadharul bay', na muache bei, muache kuuza na kununua. Dhalikum, hilo kwenu nyinyi, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi munajua hilo. Hii ni aya inayozungumzia sala special ambayo ni sala ya Ijumaa, lakini ndani yake kumebebwa mambo mengi katika aya hii. Pengine mwaweza kufikiria leo tutaweza kuizungumza sala ya Ijumaa tukaimaliza. Hasha wakala, si hivyo, kwa sababu unapoiona aya ilivyoanza kuna nidaa, kuna tangazo, kuna mwito. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Na hizi ya ayyuha ziko nyingi ndani ya Qur'ani.
Ni nidaat zilizomo tofauti ndani ya Qur'an, lazima tuziguseguse kwa uchache ili tuyaelewe haya katika Qur'ani takatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani takatifu amebaini wazi wazi kuwa hiki ni kitabu chenye miujiza, miujiza mingi, na ni kitabu ambacho tajiri katika ufahamu wake wa lugha, kina utajiri mwingi wa lugha. Tukiangalia katika neno hili ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, mpaka hapo kwa leo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuelezane na ajalie akili zetu na ndimi zetu zenye kuzungumza ziwe na fasaha na akili zetu ziwe makini ziweze kushika na kufahamu. Enyi mulioamini, utakuta Allah ameanza na ya. Ya katika lugha ya Kiarabu ni harfun min hurufi nida, harfu katika herufi za mwito, za kumwita mtu, za kumnadia mtu au kunadia unachokinadia. Ya wala haiko peke yake katika lugha ya Kiarabu, ina na wenzake, ziko nyingi, nataja baadhi miongoni mwa ambazo nazo ni herufi za mnada. Kunadia, kuna hamza a ni harfu ya nida, aya ni harfu ya nida, haya ni harfu ya nida, na hutumika katika mpangilio wa lugha kunadia. Kwa hivyo hili ni la kwanza tulijue katika aya hii ilipoanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Baada ya sisi kujua kwamba herufu ya mnada si moja au kauli za kunadia si moja, kisha tunakuja katika nidaa yenyewe. Ndani ya Qur'an kuna nidaat, mito, matangazo ya kuitia, na hizi nidaati nazo ziko tofauti. Tutataja kwa kadri ya ufahamu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqsamu nida, vigawanyo vya nidaa vya kuitia, takuletea tangazo. Kwanza tukiangalia kwa leo ya kwanza hapa, nidaa ya kwanza ni nidaun amun, nidaa iliyoenea ya wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia ndani ya Qur'ani nidaun am, tangazo kwa wote, kama alivyosema ndani ya Qur'ani, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuhan nas, enyi watu. Liangalie hili tangazo, enyi watu, yadkhulu fihi almu'min walkafir, mu'min na kafir. Mwenyezi Mungu ametangaza kwa wote. Fahadha yusamma nidaun am, hii inaitwa tangazo la wote, mwito wa wote. Moja hapo hapo katika nidaun am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema mahala pengine, ya bani Adama, Inda kulli masjid la yaftinannakum ash-shaytan. Mahala pengine amesema ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan, enyi wana wa Adamu asiwafitini nyinyi sheitani. Enyi wana wa Adamu, chukueni pambo lenu kila mwendapo msikitini. Hii pia ni nidaun am, tangazo kwa wote, mwito kwa wote. Kwa nini ya bani Adam iwe ni mwito kwa wote? Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam alituambia kitambo aliposema kullukum min Adam, nyote mumetokana na Adam, wa Adamu min turab, na Adam ametokana na mchanga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kusema kwake ya bani Adama ametoa tangazo kwa wote. Hii ni nidaun am. Nidaa nyingine iliyomo ndani ya Qur'an, nidaun dhahiruhu dhanb, ni tangazo na mwito ambao dhahiri yake kuna makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano kama huo tunaupata wakati aliposema ya ayyuhalladhina kafaru, enyi ambao mumekufuru. Fihi dhamb, hapo kuna makemeo. Mwenyezi Mungu hataki ukafiri, kwa hivyo akaleta nidaa ambayo ni hii ni khasun kwa walioingia katika uovu, kwa walio katika kufuru. Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina kafaru, kama ukisoma katika sura At-Tahrim, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun, enyi ambao mumekufuru musitoe udhuru leo, hakika haya munayolipwa sasa ni kwa yale mliokuwa mkiyatenda, kwa sababu kitambo muliletewa da'wa, mulilinganiwa, mukapuza, musifanye. Basi leo la ta'tadhiru al-yawm, musitoe udhuru leo. Nidaun dhahiruhu dhanb, au tunaweza kusema ni nidaun khasun, nidaa ambayo ni makhsus, lakini takhsisi yake ni kwa makafiri wenye kuasi. Vile vile katika hiyo hiyo nidaun khasun ni nidaun dhahiruhu alkarama, nidaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dhahiri yake kuna takrima, kuwakirimu wale ambao anawanadia, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini. Moja hiyo ya takrima. Nidaa nyingine ambayo ina takrima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ya ayyuhan nabii, ewe mtume, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Nidaa kama hiyo nyingine yenye takrimu, ya ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka, ewe mtume. Angalia nidaa anayoletewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nidaa nyingine pia inayoleta takrima, ya ayyuha rusul, enyi mitume, kulu min tayyibat, kuleni vizuri, wa'malu saliha, na mufanye mambo mazuri. Hizi zilikuwa ni baadhi ya aina ya nidaa, na nyinginezo katika hizo nidaun idhafi, ni nidaa ya tegemezi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nidaa yake, tangazo lake Na mwito wake kuwaita waja wake, kuwaita kwa kuwategemeza kwa mtu au kwa jina au kwa kitu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutegemeza, ya Bani Israil. Hapa amewategemeza kwa mtume ambaye ni Yaqub alayhi salam. Ya Bani Israil, enyi wana wa Israil. Israili ni nani? Ni Yaqub alayhi salam, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza ndani ya Qur'ani wakati aliposema kullu ta'ami kana hillan li bani Israil, kila chakula kilikuwa ni halali kwa Bani Israil, illa ma harrama Israilu ala nafsi, isipokuwa alichojiharamishia Israil. Hapa kusudio Israil ni Yaqub alayhi salam, ala nafsihi, kwa nafsi yake. Kwa hivyo hapa nidaa ikaja ya Bani Israil, ikawa ni isnadi ya tegemezi, kutegemezwa kwa Yaqub alayhi salam. Nidaa nyingine zilizokuja ndani ya Qur'an ni nidaa munfarida, nidaa za pekee, yani kumwendea mtu au kumtaja mtu mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ndani ya Qur'ani pindi aliposema ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, hakika sisi tumekufanya wewe ni khalifa katika ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kanadi kwa jina moja kwa moja ya Daud. Na mahala pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnadia Nuh wakati aliposema ya Nuh ihbit bisalami, ewe Nuh shuka kwa amani, wakati alipokuwa ameingia katika jahazi lake, ummati wake wengine wakaangamizwa, yeye na wale waliokuwa katika jahazi wakawa ni wenye kuvuka salama. Jahazi lile lilipotua likasimama katika mlima ule, basi Mwenyezi Mungu baadaye akamwambia ihbit bisalami minna wa barakatin alayk, shuka kwa amani itokayo kwetu. Kwa hivyo hii ni nidau munfarida, nidaa ya kunadiwa peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamnadia Daud na akamnadia Nuh vile vile, na akamnadia Nabiyullahi Musa alayhi salam akimwambia ya Musa inni istafaituka ala nnas, ewe Musa, hakika mimi nimekuchagua wewe kwa watu, kati ya watu nimekuchagua wewe kwenda kwa watu, birisalati wa bikalami, kwa ujumbe wangu tume niliyokupa na kwa maneno yangu. Na naam, ukimwangalia Musa alayhi salam ndiye kalimullah, mzungumzaji na Mola, kama vile alipokwenda katika ule moto huku akizungumza na Mola wake, azungumza kwenye pazia na Mola wake. Kwa hivyo inni stafaituka, mimi nimekuchagua wewe, birisalati wa bikalami. Ndiyo hapa maana wa bikalami, Musa kuzungumza na Mola wake ikiwa pale kuna pazia, japokuwa aliomba Musa, arini andhur ilayk, nionyeshe wewe nikuone. Musa ataka kumwona Mola. Mola akamwambia lan tarani, hutaniona mimi, walakin indhur ila aljabal, lakini angalia katika huo mlima, fa in istaqarra makana, ikiwa patatulia hapo na macho yako yaweze kutulia kuangalia hapo patakapokuwa, fasaufa tarani, Utaniona. Iwe hapo mahali patatulia, hali itakavyokuwa, na wewe macho yako yaweze tulia kuangalia, basi utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Mwenyezi Mungu alipoleta utukufu wake katika ule mlima na matokeo aliyoyaona Musa alayhi salam, hakuweza kuvumilia kuangalia, hakuweza kuvumilia. Kwa hivyo uhakika wa maneno ya Mwenyezi Mungu lan tarani ikawa, ndipo mpaka akafika kumwambia Mola, inni tubtu ilaika, nimetubia kwako. Haya yalikuwa ni maelezo kuhusu hii nidaa iliyoko hapa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, idha nudiya lis-salat, ikinadiwa kwa ajili ya sala. Mal maqsudu bin nida, ni nini kusudio ya nidaa iliyotajwa hapa? Almaqsudu bin nida, kusudio la nidaa lilokusudiwa katika aya hii, al-adhan, ni adhana. Kwa hivyo idha nudiya lis-salat, yani ikiadhiniwa kwa ajili ya sala, min yaumi ljumua, siku ya Ijumaa, fas'au, fanyeni haraka, sio kimbieni, fanyeni haraka. Fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda katika utajo wa Mwenyezi Mungu, kama walivyotafsiri wanavyoni, bimaana fas'au ay badiru, fanyeni haraka, mwende mapema. Fas'au ila dhikrillah wadharul bay', na muache bei. Adhana imetokea wapi? Adhana kama tunavyojua, asli ya adhana kutokea kwake ni mjadala na kikao cha Mtume na masahaba wake wakati Jibril alayhi salam alipokuja kumfunza Mtume sala wakati wake. Alikuja Mtume kama inavyosema, alipokuja Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama inavyosema hadithi, asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, jaani Jibril, alinijia mimi Jibril, fasallaitu ma'ahu, nikasali pamoja naye, thumma sallaitu ma'ahu, kisha nikasali pamoja naye, thumma sallaitu ma'ahu, kisha nikasali pamoja naye, thumma sallaitu ma'ahu, kisha nikasali pamoja naye, thumma sallaitu ma'ahu, thumma, kisha nikasali pamoja naye. Yahsibu biasabihi, Mtume akawa anahesabu kwa vidole vyake, khamsa salawati, sala tano. Jibril akaja siku hiyo mara tano kuja kwa Mtume akamswalisha, kisha akaja siku ya pili. Siku ya kwanza alikuja mara tano, mwanzo wa wakati wa kipindi cha swala. Kaja alfajiri, akaja adhuhuri, kwa sababu sala ya kwanza Jibril alikuja kumsalisha Mtume sala ya dhuhuri, kipindi cha mwanzo wa kipindi. Akaja alasiri, mwanzo wa kipindi. Akaja magharibi, mwanzo wa kipindi. Akaja isha, mwanzo wa kipindi. Akaja magharibi, akaja isha, mwanzo wa kipindi. Akaja alfajiri, mwanzo wa kipindi. Ilipofika dhuhuri siku ya pili, akaja mwisho wa kipindi, kamsalisha Mtume. Kenda zake. Ikifika alasiri, mwisho wa kipindi, akaja akamsalisha Mtume. Magharibi akamsalisha Mtume, japokuwa magharibi haina wakati mrefu, ni hapo kwa hapo, akamsalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Isha akaja mwisho wa kipindi akamsalisha Mtume. Alfajiri akaja mwisho wa kipindi akamsalisha Mtume. Kisha Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii swala ni baina, yani wakati wa sala ni baina ya sala mbili nilizokusalisha mimi. Nilikusalisha mwanzo wa wakati wa dhuhuri na nikakusalisha mwisho wa wakati wa dhuhuri. Kwa hivyo ujue hapo ndiyo mwanzo wa kipindi cha swala ya dhuhuri na hapo ndiyo mwisho wa kipindi cha swala ya dhuhuri. Na alasiri hivyo hivyo, mwanzo wake na mwisho wake, na magharibi hivyo hivyo, na isha hivyo hivyo, na alfajiri hivyo hivyo. Ikawa sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashajua wakati wa swala, lakini kule kujumuika watu sasa, ile alama ya wakati sasa imekuwa ndiyo tatizo kidogo au tatizo kubwa. Ikawa masahaba wanajaribu kupata alama ya kuwa hapa sasa, jamani, tujumuikeni ndipo tusalini. Ikawa kuna uzito, watu kujumuika kwa wakati mmoja waswali, ikawa kuna uzito. Mara nyingine wakitegea wakati waona wamechelewa, mara nyingine waja mapema, ikawa ni tabu. Ikabidi jamaa wapeleke ulalamishi. Angalia watu walivyokuwa wanaipenda dini na wako tayari kwa dini, wakapeka ulalamishi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakuwaje bwana Mtume, hatuna kitambulishi cha kututambulisha, hatuna mwito wa kutuita, tufanyeje? Jamaa wakaketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa tupeane rai, tutoe ushauri, tufanye nini? Ilipokuwa hali ni hiyo, wakaanza kuzungumza. Baadhi yao wakasema, ikifika wakati wa swala tupigeni parapanda. Baadhi yao wakasema, basi tupigeni kengele. Baadhi yao wakasema, tuwasheni moto. Baadhi yao wakasema, tupandisheni bendera. Rai zikaja tofauti, lakini pamoja na rai zote Mtume akawa hana rai alokatikiwa kwamba hii ndiyo rai inaiunga moja kwa moja, kwa sababu baadhi ya rai ukiziangalia zatupeleka kutufananisha na wasokuwa sisi na wasokuwa Waislamu. Ikiwa kutakuwa kwa washa moto kukifika kipindi cha swala, itakuwa tufanana na wale watu tuliowazungumza kule. Tufanana na nani? Majusi. Mtume kwa rai hii ikawa si rai ya kukubalika kwake. Kengele itakuwa tufanana na jamaa ambao wenyewe hupiga kengele katika nyumba zao za ibada. Kupandisha bendera haingii katika akili kwamba kile ikifika kipindi cha swala yapandishwa bendera. Wakaondoka masahaba hawajapata jawabu na alama ya moja kwa moja. Sahaba mmoja anaitwa Zaid bin Abdi Rabbihi asema, mimi mwenyewe nilipoondoka katika kile kikao, niliondoka insaraftu mahmuma, niliondoka nikiwa na dhiki bihami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile kumuona.
Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye amekuwa mahmum, hajapata alama au kauli ya moja kwa moja katika zile rai kuikubali. Kamwona Mtume hana rai aliyoikubali, yeye ni mahmum. Fansaraftu mahmuma, na mimi kwa kule Mtume kuwa mahmum pia nikaondoka nikiwa mahmum. Sema nikenda mpaka nilipofika nyumbani, fanumtu, nikalala usiku. Faraaitu ru'ya au ihtalamtu, nikaota au nikaona ndoto. Ndoto niliyoiona ni mtu aliyekuwa apita kati ya watu na huku amebeba pembe au parapanda ile, lakini hadithi inasema ndoto, mwenye kusimulia ndoto asema amebeba pembe, ya akhudhu naqusa, amebeba pembe. Alipopita karibu yangu nikamwambia, atabiu hadha naqus, hii pembe waiuza wewe? Hii parapanda waiuza? Si uniuzie mimi? Fasalahu, yule bwana akamuuliza, madha tasnau bihi, wendafanyia nini? Wataka hii pembe ukafanyie nini? Faqal Zaid bin Abdurabbi ndotoni akamwambia, uridu an ad'uwa bihi nnas ila salah au unadi nnas ila salah, nataka kuwaitia watu katika sala. Yani katika zile rai imekuja rai ya nini? Imekuja ndoto ya parapanda. Na hii kawaida ndoto siku zote kuna mambo yake. Kuna ndoto min Allah na ndoto min shaitani. Min Allah huanza kweli, wa min shaitani huanza urongo. Na kuna baadhi ya mambo ukiyaona sana na ukiyawaza mchana, usiku yaja. Sasa kwa kuwa Zaid bin Abdi Rabbihi hili la kunadia watu katika sala aliliona mchana na likawa limemtia hamu mchana kwa mtume kuondoka Mahmud, likawa limemla kichwa, ikaja ndoto hiyo hiyo ya parapanda. Sasa akasema nataka kuwaitia watu. Kwa hiyo yule bwana akamwambia, afala uallimuka, basi mimi sikufunzi wewe kalaman au kalimat, maneno tad'u biha, utawaita watu kwa vilma hivyo na maneno hayo, ila salat, katika sala. Badala ya kukuuzia hii parapanda, nataka kukufundishe maneno ambayo utawaita watu kwa maneno hayo kuja katika sala. Asema fakultu bala, kasema kwa nini? Ndio nifunze, kwa sababu ameondoka na hamu na amelala na hamu na ataka apate suluhisho ili Waislamu wapate mwito wa kuitia katika sala. Aliposema bala, faqala, yule bwana katika ile ndoto akamwambia, taqul, utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illa Allah. Akajiepusha kidogo, thumma raja, yule bwana akaondoka kidogo, kisha akaja akamwambia, idha uqimatis sala, kukisimamishwa sala, taqul, utasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala alfalah, qad qamatis salat, qad qamatis salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Bwana yule akapotea katika ndoto. Zaid bin Abdi Rabbihi aliposhtuka kutoka usingizini, ndoto iko kichwani, ameihifadhi kisawa sawa bila ya kupotea. Asubuhi mapema akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake wamekaa. Zaid bin Abd Rabbih akamwambia, ya Rasulullah, inni raaitu ru'ya fil layl, mimi nimeiona ndoto usiku ambayo imenifunza kuwaita watu katika sala, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, ni ipi hiyo ndoto? Hebu ieleze. Akamwelezea vile stori ilivyoanza, namna alivyomuona yule bwana aja na parapanda, akaitaka yule bwana, akamuuliza watakafanyia nini? Akamweleza kwamba nataka kuitia watu katika swala. Akamwambia kwamba mimi nitakufunza maneno, utaitia watu kwa maneno hayo katika swala. Sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Akamwelezea kisha kwamba akaondoka kidogo, kisha akanambia ikikurubia sala, yani sala ikisimama, utasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala alfalah, qad qamati salat, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo akasema, innaha la ru'ya haq, hakika hiyo ni ndoto ya haki uliyoiona. Mtume amwambia Zaid bin Abd Rabbi, hiyo ni ndoto ya haki uliyoiona. Faqala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni qad raaitu mithlaha ya Rasul Allah, hakika mimi pia nimeiona mfano wa hiyo hiyo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akamwambia Zaid bin Abd Rabbi, idhhab ila Bilal faalqihi ilayhi fa innahu anda mink. Ewe Zaid bin Abd Rabbi, nenda kwa Bilal ukamfundishe hayo maneno, hakika yeye ana sauti nzuri kukushinda wewe, au yeye ana sauti kubwa kukushinda wewe.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofanya mambo yake. Ukiwa utakumbuka katika tulivyoanza darsa mwanzo katika Ramadhani hii tulianza na aya inayosema dhalika fadlullah. Hizo ni fadhila za nani? Mwenyezi Mungu. Hakuruzukiwa mwingine fadhila ya kuota ndoto isipokuwa nani? Zaid bin Abd Rabbi. Hakuna pengine masahaba wengine akasema ndoto hiyo, ndoto ingelikuwa imeotwa na Abu Bakari angalau, imeotwa sijui na Hamza, wale masahaba wakubwa wakubwa, mbona Zaid bin Abd Rabbi? La, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wacha hao. Zaid bin Abd Rabbi ndiye aliyeota ndoto, lakini angalia fadhila za Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Zaid, idhhab ila Bilal faalqihi ilayhi, nenda kwa Bilal umfundishe yeye, awe yeye ndiye muadhini. Zaid bin Abd Rabbi kwa kuwa anatambua dhalika fadlullah, hakusema hii ndoto ni yangu na mimi ndiye nitakayechukua adhana. Si hivyo, hakusema mmiliki yangu mimi, nimepewa fadhila ya kuiota, nimepewa fadhila ya kuiona, nimepewa fadhila ya kwenda kumfunza Bilal. Fadhila nyingine Mtume anaitoa, hakusema kwamba mimi ndiye Mtume hata mkamfundishe Bilal. Nenda wewe Zaidi kamfundishe Bilal. Akafundishwa Bilal adhana kama alivyoiota Zaid. Na hapa nukta pia muhimu yatakikana tuijue ni kwamba adhana iko hivi. Ukiambiwa kuadhini, adhini hivi alivyoota Zaid bin Abdi Rabbihi, ndoto ambayo alisema Mtume kwamba la ruya haq, ni ndoto ya haki. Kwa hivyo hakuna ziada, hakuna kupunguza. Umuonapo mtu aja kuadhini na anaongeza yake, siyo adhana aliyoipasisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhana aliyoipasisha Mtume ni inayoanza Allahu akbar, Allahu akbar, na inayomalizikia la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo adhana iliyopasishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mengineyo ni yao wao walioyaweka na kuzua kwao, si ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawa masahaba wamepata suluhisho la utambulishi wa kipindi cha sala kimeingia, ile humumu waliokuwa nayo, dhiki waliokuwa nayo, tayari sasa imepata suluhisho. Na kwa kuwa walikuwa ni wa kweli, walitaka kweli kuujua wakati na walitaka kweli kusali kwa wakati, walikuwa wasikiapo adhana basi wao wakimbilia panapoadhiniwa kwenda kusali. Mpaka ikawa kuna sahaba mmoja nyumba yake iko mbali na msikiti, iko nje ya kijiji. Mabwana wakawa wamhurumia kwa sababu hakosi kipindi, ikiadhiniwa atahakikisha aje pale mahali. Wanamhurumia vile anapotoka mbali.
Mpaka wakapeleka ulalamishi kwa Mtume na wakawa wamshauri, wakamwambia, si utafute nyumba karibu hapa uishi? Wakamlalamikia Mtume ili atafute nyumba. Kwa sikitiko lao kusikitikiana, walikuwa ni watu jamani, wote ni mchezo. Wamemwonea huruma mwenzao kwa kutoka mbali, mpaka wamshauri apate nyumba karibu, mpaka wamekwenda peleka maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoambiwa atafute nyumba karibu, akakataa, akasema nitatoka huko huko mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezwa kwamba bwana mwenyewe amekataa. Mtume akasema hilo ni bora kwake, kwa hatua anazoziinua kutoka huko zinampandisha daraja kila akija katika sala. Ona walivyoifahamu adhana, walivyoufahamu mwito, ndipo utaona hata waliokuwa ni katika hali ya dharar, waliokuwa katika madhara, walitambua umuhimu wa adhana, walitambua umuhimu wa wakati. Ndipo ukaona sahaba kipofu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laysa li qaidun, sina mimi kiongozi, yakuduni ila as-sala, ambaye atanishika mkono anilete mpaka msikitini. Na waujua mji wa Madina, na mara nyingine usiku kuna mijoka na mimi sioni. Ya Rasulullah, nataka ruhusa nisali nyumbani. Maana yake nataka ruhusa nisali nyumbani. Faadhina lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamruhusu, nenda usali nyumbani, we ni maadhuru. Falamma walla, bwana yule alipokuwa amegeuka yuenda zake, ruhusa kapewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, yeye bwana, hebu njoo. Akarudi. Aliporudi, faqala lahu, akamwambia yeye Mtume, atasma'u nida, we wasikia adhana? Faqala, akajibu yule sahaba, naam, ndiyo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, faajib. Mtume akamwambia, maadamu wasikia nidaa adhana, itikia mwito uende usali. Angalia watu walivyofahamu adhana ni nini na wakati ni nini. Mwisho kabisa, kwa kufunga hili, ni maneno ya Bi Aisha radhiallahu anha, sema tulikuwa tukikaa tukizungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekaa tuzungumza naye pamoja, labda anaposikia adhana, kipindi cha sala kimeingia, tarakana kaannahu la yaarifuna, hututupa pale pale akakata mazungumzo yote, kana kwamba hatujui kama sisi. Twaweza haya? Twamwiga Mtume sampuli, twawaiga masahaba sampuli. Hii ni adhana. Hatujafika katika masala yenyewe, idha nudiya lisalati min yaumi ljumuati fas'au ila dhikrillah, ikinadiwa adhana kwa ajili ya sala kwa siku ya Ijumaa, fanyeni haraka kwenda katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mutalijua. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia nidaa na kuitikia, tuupate ule ubora uliowekwa katika sala zote za faradhi na hususa katika sala ya Ijumaa. Ikiwa kuna swali na